Karibu sana mwanamichezo na kukaribisha tena leo tuchambue yale matukio muhimu ambayo yalikuwepo kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao ulimalizika siku ya jana wa Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo Tanzania Prisons waliambulia kichapo cha mabao 7-1 kutoka kwa Simba Sports Club. Na ikumbukwe mchezo huu Tanzania Prisons walikuwa wameahidiwa kitita cha shilingi milioni 30 kama wangeweza kupata ushindi mbele ya Simba Sports Club, lakini ikawa kinyume chake, wakala kichapo cha mabao 7-1 dhidi ya hawa Simba Sports Club katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya jana. Na ikumbukwe mchezo huu ni wa 19 kwa timu zote hizi mbili, mzunguko wa pili wa michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara ukiwa unaendelea, na Simba Sports Club na Tanzania Prisons siku ya jana wameweza kukamilisha raundi hiyo ya michezo 19 kuelekea ile michezo 30 ambayo ipo katika mzunguko wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022 2023. Lakini leo twende tukayachakate kidogo yale ambayo yalijiri kwenye mchezo wa jana wa Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sports Club, ambapo Tanzania Prisons walipokea kichapo cha mabao 7. Jana tukio kubwa ni Saido Ntibazonkiza baada ya kupewa nafasi na mwalimu Juma Mgunda siku ya kwanza, mchezo wa kwanza akiwa na Simba Sports Club, akawa amepata hat-trick. Alitoa assist ya kwanza kwenye bao la kwanza na akawa amepata hat-trick ya kufunga mabao matatu katika mchezo wa siku ya jana, na ni mchezo wake wa kwanza akiwa na Simba Sports Club. Na ukija ukiangalia bao ambalo lilipatikana la kwanza ambalo aliweza kulifunga John Raphael Bocco ilikuwa ni assist ya kwanza kutoka kwa Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora, ameweza kuadapti mazingira kwa wakati. Ukija ukimwangalia namna ambavyo alikuwa anacheza Saido Ntibazonkiza, utadhani ni mchezaji ambaye yupo kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba. Ameweza kucheza vizuri akiwa na Clatous Chama na ameweza kutoa assist ya bao la kwanza ambalo aliweza kulifunga John Raphael Bocco dakika ya 12, na Simba Sports Club wakawa wamewatangulia Tanzania Prisons katika dakika za mapema sana katika mchezo wa siku ya jana. Saido Ntibazonkiza alikuwa anatokea upande wa kushoto na anatokea upande wa kulia akisaidiana na Clatous Chama, huku katikati akiwa John Raphael Bocco akiwa anapachika mabao. Lakini jana Saido Ntibazonkiza ameonekana akiwa katika kiwango bora tofauti na watu ambavyo walikuwa wanamfikiria. Kulikuwa na mjadala mkubwa sana juu ya Saido Ntibazonkiza kutokana na umri wake alionao kwamba hatoweza kuwa na kiwango bora, lakini ameweza kudhihirisha jana akiwa na Simba Sports Club kwa kukamilisha pia ndoto yake ya kuichezea klabu ambayo alikuwa ana matumaini nayo makubwa. Baada ya kucheza mchezo jana, Saido Ntibazonkiza ameweza kusema kwamba yeye matarajio yake yalikuwa ni kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kwanza tu ambapo ataingia katika Simba Sports Club, lakini ameweza kudhihirisha hilo siku ya jana. Ukija ukiangalia kiwango ambacho alikionyesha akiwa na Simba Sports Club katika mchezo wa kwanza, imekuwa ni rekodi nzuri sana. Amefunga mabao matatu akiwa na assist moja. Tukiangalia hata katika michezo ambayo alicheza akiwa na Geita Gold msimu huu ameweza kuwa na assist 5, na ametoka kule akija hapa Simba Sports Club ameweza kutoa assist moja na pia akawa amefunga mabao matatu. Kwa hiyo ukija ukiangalia katika michezo ambayo amecheza ligi kuu pamoja na huu ambao amecheza na Simba Sports Club siku ya jana, atakuwa na assist 6 na akiwa na michezo ya ligi kuu yote mpaka hivi sasa, lakini mabao matatu akiwa na Simba Sports Club katika siku ya jana na assist ya kwanza akiwa na Simba Sports Club. Tukio lingine kubwa katika mchezo wa jana ni kadi nyekundu ambayo waliweza kupata Tanzania Prisons kutoka kwa Samson Bangula, ambapo aliweza kumchezea Henock Inonga, beki wa kati wa Simba Sports Club, beki ambaye ana ubora wa kiwango cha juu. Mapema sana siku ya jana mchezo ulikuwa uko tafu sana baina ya timu zote hizi mbili. Kama tunavyojua mchezo mpira ambao wanacheza Tanzania Prisons mara nyingi Huwa ni mpira wa nguvu siku zote. Kwa hiyo jana Samson Mbangula ameweza kufanya faulo mbaya sana kwa kumkanyaga Henock Inonga kwenye ugoko, na Henock Inonga akatolewa kwa machera ndani ya uwanja na kukimbizwa hospitali. Hali yake haikuwa nzuri sana kwa Henock Inonga, na ndio maana ilikuwa ni straight red card kwa Samson Mbangula, na akaifanya Tanzania Prisons kucheza wakiwa pungufu katika kipindi cha kwanza na mpaka mchezo ukamalizika. Japokuwa Tanzania Prisons waliweza kumudu ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, wao wakawa wamesawazisha bao dakika 29 kutoka kwa Jeremia Juma, lakini matumaini yao yalikufa baada ya kipindi cha pili kuingia John Raphael BOCCO akawa amepachika bao la pili dakika 46. Ikawa ni hali mbaya sana kwao. Pia Saido Ntibazonkiza alivyokuja akapiga bao la tatu kwa Simba dakika 60, dakika 62 BOCCO akapachika bao la 4. Yani ikawa ni tafarani sana katika mchezo wa jana. Pia hata ukija ukiangalia Shomari Kapombe aliweza kufunga bao la 7. Kwa hiyo Tanzania Prisons wakawa wameelemewa katika kipindi cha pili, na jinsi ambavyo walikuwa wanacheza wakiwa pungufu, ikawa ni hali mbaya sana kwao, kwa sababu walishindwa kuwasoma Simba Sports Club. Walifunguka katika kipindi cha pili wakitaka kupata mabao, na Simba Sports Club kama unavyojua walivyo na wachezaji wenye ubora, wachezaji ambao wanaweza kutafsiri hatari kwa haraka zaidi na kuangalia nafasi ambazo walikuwa wanazitumia. Simba Sports Club utagundua kwamba waliwamudu sana Tanzania Prisons katika kipindi cha pili, baada ya Tanzania Prisons kujiachia na kufunguka zaidi kwamba na wao wanataka mabao kutokana na kile ambacho labda kilikuwa kwenye mindset yao kwamba wanahitaji alama tatu, wanahitaji ushindi na milioni 30 ambazo waliahidiwa. Ikawa ni hali mbaya sana kwao, wakashindwa kuwa wanazuia magoli, wakawa wanafunguka zaidi na Simba Sports Club wakawa wamepata nafasi ya kuweza kupata mabao mengi sana ambayo hawakutarajia. Nadhani kipigo ambacho wamekipokea Tanzania Prisons katika mchezo wa jana, hawakutarajia kabisa kwamba wanaweza wakapokea kichapo kizito kutoka kwa Simba Sports Club. Na takriban kwa rekodi zilizopo ni miaka 20 mpaka hivi sasa Tanzania Prisons hajapata ushindi mbele ya Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo siku ya jana ilikuwa ni ngumu sana kwa Tanzania Prisons, nadhani walisahau kitu kama hicho. Na ukija ukiangalia mchezo ulikuwa umeelemea sana katika upande wa Simba Sports Club. Hat-trick mbili kwenye mchezo mmoja, basi ujue ni mchezo ambao ulikuwa umeelemea upande mmoja. Kongole sana kwa golikipa wa Tanzania Prisons ambaye amefanya save nyingi sana katika kipindi cha kwanza, ambapo ukija ukiangalia kuna shoot ambayo ilipiga Saido Ntibazonkiza, light kama isingekuwa ubora wa mlinda mlango wa Tanzania Prisons, basi nadhani kipindi cha kwanza Simba Sports Club wangekuwa hawana mabao mengi sana. Lakini katika kipindi cha pili safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons namna gani ilishindwa kuzuia mashambulizi ya Simba Sports Club na kufanya mlinda mlango aruhusu mabao mengi sana ambayo hakuyatarajia kabisa katika mchezo ambao ulikuwa unachezeka siku ya jana. Miongoni mwa matukio mengine ni hata kufanyiwa sabu kwa wachezaji ambao walikuwepo katika safu ya ulinzi ya Simba na safu ya ushambuliaji pia ya Simba katika kipindi cha pili, baada ya mwalimu kuangalia kwamba tayari nimeshapata mabao mengi, mchezo uko wazi, ni ushindi upo kwa Simba Sports Club, akaamua kuleta hadi wale wachezaji ambao kidogo huwa kupata nafasi ni ngumu kama kina Habibu Kyombo, akawa amewaingiza mle ndani baada ya kutolewa John Raphael BOCCO ambaye alitoka na hat-trick ya mabao matatu siku ya jana. Kwa hiyo mchezo kidogo ukawa umebalance katika kipindi cha pili, dakika za mwishoni Tanzania Prisons wakaona kwamba hapa hatuwezi tukapata lolote zaidi ya kurudi nyuma kuendelea kuzuia, lakini hali ilikuwa ni mbaya sana kwao mpaka dakika 72 Shomari Kapombe naye aliweza kuwapatia bao Simba Sports Club. Kwa hiyo mchezo wa jana ulikuwa umelemea upande mmoja kwa Simba Sports Club ambapo waliweza kupata ushindi katika Mchezo huo. Mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons bao 7-1. Maoni yako ni yapi wewe mdau wa soka ambaye uliweza kutazama mchezo huu wa ligi kuu Tanzania bara wa Simba Sports Club na Tanzania Prisons? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo. Na kama utasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha umetani on notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatufikia wakati wote.